Nakushukuru Mheshimiwa Nadir kwa mchango wako. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Rashid Makame Shams, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Ali Kombo na Mheshimiwa Daktari Said Dimo ajiandae. Waheshimiwa wajumbe, kabla sijampisha Mheshimiwa Rashid Makame Shams, wachangiaji ni wengi ambao wamebaki na sifikirii kama wote tutawamaliza kwa leo. Kwa hiyo wale walioleta majina yao mwisho nadhani waanze kuandika kwa maandishi. Kama fursa itakuwepo basi nitawapatia. Kama bado hawatapata fursa hiyo basi wanayo fursa ya kuchangia kwa maandishi. Asante Mheshimiwa Rashid Makame Shams.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hotuba hii ya bajeti ya wizara hii ya Katiba na Sheria. Awali nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, lakini na watendaji wake wote na wakuu wa taasisi zake zote ambazo anaziongoza kwa kazi nzuri na kwa kumtayarishia hotuba hii nzuri sana ya bajeti ya wizara yake. Lakini nipongeze sana kamati kwa maoni yao, na kwa upekee kabisa nimpongeze sana mwasilishaji Mheshimiwa Suleiman Makame, mwakilishi makini sana wa jimbo la Ziwani. Hotuba yake ilikuwa nzuri na michango yake ilikuwa ni mizuri sana kwa niaba ya mwenyekiti wake. Lakini washukuru sana wajumbe wote ambao nao wamechangia hotuba hii kwa lengo la kujenga, lakini sio lengo la kubomoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ya Katiba na Sheria ni wizara ambayo kwa kweli ina mashirikiano makubwa sana na kamati yangu ya kanuni na sheria ndogo ndogo ya baraza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kupongeza mashirikiano makubwa sana ambayo wanatupatia katika kuona kwamba suala la kanuni linazingatiwa, la sheria mbalimbali ambazo hazijatungiwa kanuni. Kwa nipongeze sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wake wote wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuelekea mafungu, nije katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu. Nipongeze sana kwa ongezeko la wafanyakazi, lakini vile vile kwa kuimarisha na kuleta mageuzi katika utendaji. Ofisi hii inafanya kazi vizuri sana. Lakini nipongeze kwa lile wazo lao la kuweza kuanzisha ofisi ya mwanasheria kule Pemba katika kurahisisha masuala yanayohusiana na sheria katika kisiwa cha Pemba. Kwa kweli serikali imefanya jambo la maana sana na la umuhimu sana, kwa sababu kuna mambo ambayo yangeweza kumalizwa Pemba hata bila kuja katika makao makuu Unguja. Kwa hiyo nipongeze sana serikali na wizara kwa kuweza kuamua suala hili. Lakini nipongeze kwa miswada ambayo inaletwa barazani. Kwa ufupi, kuna improvement kubwa sana hivi sasa. Pale ambapo tuliingia na leo, miswada mingi ilikuwa ina kasoro kasoro nyingi, lakini leo unaweza ukaukuta mswada wa sheria ukajiuliza wapi unaweza kutoa mapungufu. Kwa hiyo nimpongeze sana AG na watendaji wake kwa kuweza kuwa makini sana katika suala zima la kuandaa miswada ya sheria ambayo inakuja barazani. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pale ambapo miswada imepitishwa, basi ni muda mfupi sana ambapo yuko tayari kuweza kuweka saini. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuweka saini miswada hii na kuwa sheria kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye suala la kanuni, kwa ufupi nao niwapongeze kwa kuweza kuandaa kanuni mbalimbali kwa kuzisaidia taasisi mbalimbali katika kuzifanya sheria ziweze kutekelezeka vyema. Na ukweli kwamba kwa kupitia wizara tumepata mashirikiano makubwa kama nilivyotangulia kusema. Na kwa ufupi niseme tu kwamba kuna ongezeko kubwa sana la kanuni zinazokuja barazani hivi sasa ukilinganisha na nyuma ambapo tumeanza. Kwa mwaka huu tumepokea karibu, kwa kipindi hichi tumepokea kanuni karibu 32. Kwa hiyo hilo ni ongezeko kubwa sana ukilinganishwa na tatizo la utungaji wa kanuni katika taasisi mbalimbali. Lakini muombe tu mwanasheria mkuu pale ambapo anasaidiana na taasisi hizi, kwa sababu tumegundua kwamba taasisi nyingi zinapoleta kanuni zinaleta kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hili alichukue, kwa sababu kanuni hizi draft yake inapitia kwake. Nafikiri angeweza kutusaidia sana zinapokuja hizo rasimu kwake, basi kuanza pale pale kuweza kutusaidia kwamba zije katika lugha ya Kiswahili ili ziendane na matakwa ya katiba na matakwa ya kanuni ya baraza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika sasa kwenye swala zima la mikataba. Ameeleza vizuri ofisi ya mwanasheria na niipongeze sana kwa kuweza kuandaa mikataba na kupitia mikataba mbalimbali. Na hapa niombe au nitoe ushauri kwamba wanasheria ambao wako katika taasisi mbalimbali, basi ofisi yako Mheshimiwa Mwanasheria uendelee kuwapa mafunzo ya kuweza kuandaa mikataba, kwa sababu baadhi ya mikataba sio lazima ipite kwako, hususan ile mikataba midogo midogo. Lakini sio kila mwanasheria ana uwezo wa kuweza kuandaa mkataba mzuri, kwa sababu kuandaa mkataba ni fani maalum. Kwa hiyo niombe sana ofisi yako ikuze ujuzi katika kuandaa mikataba kwa wanasheria wetu katika taasisi mbalimbali ili kuondosha kasoro mbalimbali za vipengele katika mikataba ambayo wanaiandika. Mmeshuhudia wakati mwingine, kwa mfano, tuna taasisi fulani iliandika, mwanasheria aliandika mkataba wa kukodishana nyumba tu kati ya mwananchi wa kawaida tu na taasisi yake. Mkataba ule umeandikwa kwa Kiingereza kizito. Sasa sijui kama ndo masuala ya copy and paste, lakini haipendezi. Kodi kukodishana nyumba mwananchi wa kawaida Mswahili na taasisi ambayo iko chini ya serikali hii ambayo lugha yake ni ya Kiswahili kuweza kuandika mkataba wa Kiingereza. Lakini kuna vipengele mbalimbali vile vile wakati mwingine vinakuwa vinatokea kasoro. Kwa hiyo nimuombe sana mwanasheria mkuu kuweza kulitazama hilo ili kuondosha kasoro mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana atakapokuja mwanasheria mkuu tueleze mkataba wa hoteli ya Bwawani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wana masuala mengi sana. Hoteli ya Bwawani ni hoteli ambayo ilijengwa na muasisi wa mapinduzi haya. Leo inasikitisha sana, limekuwa gofu, linaishi mashetani kwa wingi na majini. Hoteli ile ilikuwa na fanicha zenye thamani kubwa, mbao zilizotumika pale ilikuwa ni mninga mtupu. Leo maskini madirisha hayamo, milango hayamo, amuradi hakuna lolote. Sasa wananchi wanataka majibu. Hoteli ile ilikuwa ni icon ya Zanzibar na ni madhubuti katika ujenzi wake. Leo inasikitisha sana. Ningeomba sana waziri atakapokuja basi awaeleze wananchi mkataba wa hoteli ya Bwawani na serikali mpaka leo tumefikia pale tulipofikia, hali ikoje na serikali imechukua hatua gani? Sina haja ya kupiga buti, lakini tupate maelezo ya kutosha, kwa sababu sisi tunaulizwa na wananchi wetu, kwa sababu na wao ni sehemu ya mchango na sehemu ya kodi ambayo wanatoa serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika fungu la G05, Tume ya Kurekebisha Sheria. Kwanza nipongeze kwa juhudi zao za kufanya tafiti mbalimbali, lakini vile vile juhudi zao za kufanya mapitio ya sheria mbalimbali na hatimaye kuweza kupendekeza marekebisho ya sheria hizo. Na hapa tunaelezwa kwamba sheria 6 zimefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Ni kitengo ambacho kinafanya kazi kitaalamu na kina bidii sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mwaka wa 5 tunamalizia malizia, Naomba sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja atuambie kuna ugumu gani, kuna kisebusebu gani mpaka hii leo ikawa sheria ya tafsiri Interpretation Act ya mwaka 1984. Hii ni sheria ya tafsiri ambayo ni mhimili wa sheria zote za nchi. Kuna kigeugeu gani, kuna uzito gani mpaka hii leo kwamba sheria hii haijafanyiwa marekebisho, kwa sababu ni sheria ambayo imepitwa sana na wakati. Ningeweza kuweka buti lakini haina ulazima sana, lakini tupate maelezo ya kutosha sana. Mheshimiwa, nipongeze sana mwelekeo wa wizara katika kuimarisha majengo yake, lakini vile vile katika ujenzi wa Mahakama Kuu Tunguu ambao utasaidia na utarahisisha sana watendaji wetu katika Mahakama Kuu, lakini vile vile katika kujenga kituo cha mafunzo ya sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kuhusiana na masuala ya dini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tuna janga la corona. Mwenyezi Mungu aweze kulipeperusha janga hili, na serikali ina miongozo yake, na kupitia taasisi za kidini kuna miongozo ambayo imetolewa, ingawa baadhi ya watu wanaendana kinyume na miongozo hiyo. Wenzangu wamechangia. Kuna suala ambalo liko mitaani usiku, sijui kama ni la kidini au liko chini. Kuna suala hili la kuamsha daku, ina kelele sana, wanatupigia kelele sana, ngoma, watu, kundi la watu 20. Sasa Mheshimiwa Waziri, hebu hili suala liko chini ya mamlaka hizi za kidini, lakini miongozo katika kipindi hichi cha corona iko vipi kuamsha daku kimakundi makundi? Hebu Mheshimiwa Waziri, nafikiri hata kwenye mitaa yako kule ya Pangawe Pangawe makundi haya itakuwa unayo. Sasa hebu tupe mwongozo, kwa sababu hawa siku ya Idul Fitri watataka wapite mitaani. Hawa hawafanyi hii kazi kama ni kazi ambayo wanajitolea, ni kazi ambayo wametega siku ya Idul Fitri wapite mitaani na makundi ya watu wataburura tu hapo, kama mpiga filimbi wa Hamelin. Kuna hadithi moja, mpiga filimbi wa Hamelin aliburura watoto wengi sana baada ya kunyimwa ujira wake. Kwa hiyo tupe, alafu ulitolee tamko, kwa sababu hivi sasa umuhimu wa kuamshwa hasa haupo. Kila mtu ana simu ambayo anaweza akaiseti tu saa 8 ikamuamsha. Sasa haya masuala haya hususan katika kipindi hichi cha corona, hebu yatolee fatwa, kwa sababu inawezekana mufti hajatolea fatwa. Lakini mbele tuna sikukuu ya Idul Fitri. Mwongozo ukoje katika kusali sala hizi? Sijui kama mufti keshatoa au la. Lakini mashirika mbalimbali hivi sasa
Malizia Mheshimiwa.
yanayosafirisha mahujaji na mahajat yanaendelea na matangazo. Labda suala hili likoje, kwa sababu watu wasije wakanyang'anya na pesa, na hivi sasa tuna corona. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi naunga mkono 100% hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria. Asante sana Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Rashid Makame Shams kwa mchango wako.